Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Anayerudi mbele yenu ni Mtume Mali ya Bwana ambaye wengi wenu labda mliwahi kumfahamu kwa jina la Mtume Meshak. Muda si mrefu Bwana alikuwa ameniweka hapa kwenye madhabahu niwaonye watu kuhusu manabii wa uongo. Lakini kama mmefuatilia chaneli hii, ghafla mmeona ya kwamba sikugusia tena manabii wa uongo sana, na hata kuwataja sikuwa tena ninawataja, kisa Roho wa Bwana hakuwa tena ananiruhusu kuwasema. Lakini ninamshukuru Mungu sana sana sana, wakati aliponifunga nisigusie tena manabii wa uongo, akaniingiza katika ulimwengu wa roho na akanifunulia ni nani ndiye ambaye sasa amempa hiyo kazi ya kufunua au ya kuweka wazi kazi ya mpinga Kristo. Na kweli hayo maono yalitimia kwa uwazi sana, na ninamshukuru Mungu sana kwa kumteua mwinjilisti Pascal Cassian kutoka Tanzania, ambaye aliwahi kuwa mmoja wao wa wanamemba wa chama cha Freemason. Bwana akamtembelea, Bwana akamuokoa. Sijui historia yake kwa undani zaidi, ila ninafahamu historia yake kwa juu juu kufuatana na mashuhuda ambazo nimesha kusikia mbalimbali kutoka kwa wale ndugu Pascal Cassian. Na ndugu amegusia sana manabii wa uongo. Wakati mwingine unaweza ukadhani labda amezidisha, lakini ni kitu ambacho kinatutia moyo sana sisi watumishi wa Mungu kuona ya kwamba hachoki. Kila siku anarudi na bomu na kombora nyingine tofauti kwa manabii wa uongo, waimbaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, elimu za uongo. Ninamshukuru Mungu sana. Kila mtumishi ana madhaifu yake, lakini udhaifu mkubwa sasa hivi ndani ya kanisa la Mungu ni kutimia kwa unabii wa Yesu Kristo, wakati alivyotuambia kwamba manabii wengi wa uongo watajitokeza katika nyakati za mwisho na wengi watawaamini. Ninarudi tena kuwafundisha kuhusu manabii wa uongo, wala sitachoka na kuwafundisha kuhusu manabii wa uongo. Manabii wa uongo katika nyakati hizi za mwisho ni wengi sana, na Bwana angeliwapa macho muyaone yale wanayoifanya kisiri, hamngelikuwa hata mnawasikia hata neno moja kutoka midomoni mwao. Hawa waimbaji wa siku hizi za mwisho, mashetani yanayovaa mwili ya kibinadamu, munayasikia ni kwa sababu hamuna roho wa upambanuzi ndani yenu. Nitaingia kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inaandika, inasema ya kwamba msiambatane pamoja na watu wasioamini, kwa maana kuna uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Wewe unajua huyo mwimbaji ni wa giza, lakini unaendelea kumsikia. Unajua huyo mhubiri ni wa giza, lakini unaendelea kumfuatilia. Mnajua kibaya ni ya kwamba watu wengi wamekataa mafundisho au elimu ya kumtafuta Roho. Ndugu yangu, hautaurithi ufalme wa mbinguni mpaka utakapompokea Roho Mtakatifu na kukubali ubatizo sahihi wa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kuishi maisha ya utakatifu. Mnaendelea kudanganywa ya kwamba Mungu haangalii nje, anaangalia ndani tu. Ndugu yangu, ukiwa vizuri ndani utakuwa vizuri nje pia. Hivyo ndio gisi Mungu anafanya kazi yake. Na kitu kilichotokea Kenya ni kitu ambacho kinapaswa kituache sisi wote na masikitiko makubwa. Na kibaya zaidi ni jambo ambalo Ibilisi analifanya ili watu wadharau huduma yote ile ambayo inaufundisha utakatifu, ambayo inaonya watu kuhusu kurudi kwa Kristo. Kwa sababu huyu nabii wa uongo aliwaambia waumini eti ya kwamba Yesu anarudi na inabidi wafe ili wamuone Bwana. Hicho ni kitu ambacho kiko kinyume na maandiko, kwa sababu Biblia inaandika kwamba hakuna yote anayejua saa. Pia kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba naja wepesi, yani anakuja kivi hivi tu, hatutajua, hakuna taarifa, lakini anatuonya ya kwamba muda umekaribia.
Na kila jicho litamuona Bwana. Haleluya. Msidharau injili ya utakatifu, na sio kila injili ya utakatifu ni quote. Sisi wengine hapa tunaongozwa na Roho na maandiko matakatifu, wala hatuendi kinyume na maandiko. Mnajua watu wengine wanatupinga kisa wanaona gisi Roho Bwana anakuja kwetu kwa kasi, anatutetemesha. Wengine labda wanaanguka kupitia nguvu za Roho. Kwenye Biblia Ezekieli alianguka na nguvu za Roho. Danieli alianguka na nguvu za Roho. Watu wengi ndani ya Biblia waliangushwa na nguvu za Roho. Ni utukufu wa Mungu. Lakini msiangalie gisi watu wanaanguka eti gisi watu wananena kwa lugha. Muangalie sasa matendo yao. Muangalie sasa neno ndani yao. Mtu ambaye hana Mungu hawezi kuwa ana neno ndani yake, wala hawezi akakuhimiza usome maandiko, na wala hawezi akaenda masaa mawili anakufundisha. Ndio maana manabii wa uongo ni vigumu kwao kufundisha. Atatembea, atatoa mafunuo, lakini kwake kufundisha Biblia itakuwa ni vigumu. Na akifundisha ataleta maandiko mawili matatu au andiko moja, na litakuwa andiko linalohusika na wewe kuacha dhambi, au linalohusika na wewe kuacha tabia mbaya. Litakuwa andiko ambalo linahusika na wewe kubarikiwa. Litakuwa na andiko linalohusika na mzaliwa wa kwanza. Litakuwa andiko linalohusika na nyota yako. Litakuwa andiko linalohusika na uchumi. Litakuwa andiko linalohusika na kuvumilia ili ufanikiwe. Yaani inahusika na mafanikio basi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na miezi 8 iliyopita nilitoa unabii, na Bwana akaniambia atahakikisha huyu nabii unajulikana sana dunia nzima. Ilikuwa ni wakati wa uchaguzi. Sikuwa ninajua kama kuna uchaguzi wote ule ndani ya nchi ya Kenya, lakini Bwana akaniasa katika ulimwengu wa roho, na nikawa katika roho na nikaiona Kenya, na Bwana akaniambia yote kuhusu nchi ya Kenya itakuwaje ndani ya miaka hii mitatu minne. Niliwaambia, nikatoa ujumbe, na Roho wa Bwana akaja juu yangu akathibitisha ujumbe, akawaonya kuhusu mchungaji Ezekiel au mwinjilisti Ezekiel. Muwe makini na huyo mchungaji, mukae mbali na huyo mchungaji. Na ndani ya wiki hii tunapata taarifa kuhusu mchungaji ambaye alikuwa anahusika na huyo Ezekiel, ambaye alitoa jina la Pastor Mackenzie. Sasa hivi imepatikana eti watu zaidi ya 100 wamefariki ndani ya forest, sijui kama inaitwa tena Shakahola Forest. Shakahola Forest. Shakahola Forest. Huyu mchungaji alinunua shamba na waumini wake wote wakamfuata. Kama gisi waumini waga wanamfuata huyo Ezekiel, waumini wote walimfuata wote. Ni nguvu za giza ndizo ambazo zinatumika kufunga akili za watu. Na hao watu utakuta wengine wao kweli walimpenda Mungu, kwa kuwa Bwana ameniambia watu tusiwahukumu wala tusiwacheke, kwa kuwa kuna baadhi yao ambao kweli wanampenda kwa moyo wa kweli. Kuna wengine wao kweli ambao wanampenda kwa moyo wa kweli. Na Bwana ameniambia kuna wengine wao kweli ambao wataurithi ufalme wa mbinguni, lakini wameangamia kwa kukosa maarifa. Huyu nabii wa uongo, mchungaji feki, mchungaji wa ibilisi, mpinga Kristo, ameua watoto wa Mungu, amewaangamiza kabisa. Na hii ni ritual. Na msizani eti ya kwamba hii ni mara ya kwanza jambo kama hili limetokea nchini Kenya. Mambo kama haya yanatokea nchi zote ambazo zina manabii wa uongo. Mambo kama haya yanatokea Nigeria, mambo kama haya yanatokea Tanzania, mambo kama haya yanatokea sehemu nyingi sana. Lakini ili kudhibitisha unabii uliotolewa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu aliamua kuyaweka sasa hadharani ili nyote sasa mpate kujua. Lakini vile vile tena ilikuwa ni mipango ya Ibilisi. Ibilisi atataka kutumia hii nafasi kuweka mioyo ya watu kuwa migumu zaidi. Wakati tutawaletea ujumbe ya kwamba Yesu anarudi, waseme wewe ni cult, nyinyi nao ni cult. Wakati tutawaletea ujumbe kwamba waache wigi, waache vipodozi, waache mambo, waache pombe, waache nini, waache zambi, oh, hiyo ni doctrine, nyinyi mmekuwa cult. Hata Yesu wakati alikuwa na mitume wake walimhesabu kuwa cult. Ninawaonya, acheni na manabii wa uongo, acheni na Mwamposa, acheni na watu wanaua watu, wanatoa watu kafara, wanaua nafsi zenu, mmekufa kiroho.
Na ndio maana kuna watu ambao wanashiriki pamoja na watu ya kwamba wako vizuri kiroho, na hata kama eti wamedai wamepona, magonjwa yatawarudilia tena, na kweli yawarudilie maradufu ili wajifunze nao. Na imeandikwa. Na msizani ya kwamba wakati wote tunapanda hapa na tunatangaza hivi vita na manabii, tunapanda hapa kimwili, tunapanda hapa kiroho. Nina uhakika na kile ambacho ninakisema. Nikikwambia kwamba nabii ni wa uongo, lazima utaona katika roho ni wa uongo. Ukichukua hata kifungo ukimuuliza Mungu, utamuona ni wa uongo. Bwana alipomwangamiza TB Joshua, eti ameenda mbinguni, iko jehanamu, ataungua jehanamu. Iko mbinguni wapi? Mbingu ya wauza mafuta, mbingu ya wauza maji, mbingu ya wauza vikomo. Mbingu gani hiyo? Yeye ni bilionea wakati watu wote wanaendelea kuliwa hela. Hakuna injili kama hiyo. Mbingu gani hiyo? Niliwaambia Wakenya kuhusu rais wenu, mtampenda lakini mtakuja kumchukia. Na kweli wamekuja kumchukia. Na wale wote waliokuwa wanapinga hivi ndio wanaanza kurudi sasa, ulituambia kweli, ulituambia kweli. Mutaendelea hadi lini kusikia sauti ya Mungu na kuikataa? Mpaka aje mzungu awaonye ndio mnakubali? Nikawaambia kuhusu skendo za serikali, mtakuwa skendo nyingi ambazo hazijawahi kutokea tokea, skendo tofauti tofauti. Mashoga hao wamejileta, eti nanyi mkubali ushoga. Na Bwana hakuwa anaruhusu niyaongelea ya mambo, alikuwa ameniweka kimya, lakini Bwana ananifungua sasa. Mujiepushe sana na manabii wa uongo, na mjue kwamba wakati tunapanda hapo kwenye madhabahu nikiwatangaza hivi, msidhani eti ya kwamba ninauaga ninaishi huku kwa amani. Wakati wote ninawaonya kuhusu manabii, uoga ninaingia mshida mimi naye, lakini kwa sababu nina Mungu siwaogopi. Mjiepushe na manabii wa uongo, mjiepushe na waimbaji wa uongo. Waimbaji wa ibilisi ni vyombo vya ibilisi. Kuna siku miezi iliyopita nikaweka katika ulimwengu wa roho, niko katika ulimwengu wa roho, nikakuta mwimbaji Rose Muhando. Mkikuta ninamuongelea sana, huyu ni mwimbaji ambaye amepewa madaraka makubwa sana kuzimu na ibilisi. Ndio maana waga ninamtaja, mujiepushe naye kumsikia. Na ndio maana mkimwangalia vizuri ameanza kujiunga naye pia na wasanii wa kidunia. Christina Shusho naye ameanza kujiunga na wasanii wa kidunia. Kwa nini? Mikataba ya kuzimu inaendelea kudai vitu vingi kutoka kwao, na watu ni vipofu, wanaendelea kuwasikia, wanaendelea kuwafuatilia. Katika ulimwengu wa roho, niko katika roho kama vile Mtume Yohana, nimemkuta huyu mama naye anatoa unabii, naye anaombea wagonjwa. Na ndio maana utaanza kuona hao waimbaji nao wanafungua makanisa. Eyo nao wanadai eti wana upako. Eyo nao wanadai eti ya kwamba wana Mungu, wana roho wa Mungu ndani yao. Tutajuaje nabii wa kweli? Nabii wa kweli roho wa Mungu huongea kupitia mdomo wake. Hiyo ndio asili ya nabii. Wakati roho wa Mungu achukui mdomo huyo nabii, huyo ni uongo. Na hata kama anauchukua, tutajua sasa kupitia pia watoto wake wa kiroho. Lazima karama ya nabii iwaga inaambukizwa kwa watoto pia wa nabii. Hapa nilipo sio mimi ambaye ni nabii tu, nina watoto wengi ambao pia waga wanatabiri. Jana nimewaambia kuhusu gharika ambayo ita flood ambayo itasumbua nchi nyingi. Baada ya siku mbili ule unabii ulitimia. Ambaye alitoa ule unabii kwenye ibada alikuwa ni mtoto mdogo, hafikii hata miaka 15, katoto kadogo tu hivi ndio kametoa ule unabii. Lakini anasema na Mungu, ana Mungu ndani yake, anasikia sauti ya Mungu, mtoto mdogo. Kisa nini? Kiongozi wake au baba yake wa kiroho naye ana Mungu. Sasa wewe unamfuata Mwamposa, una Mungu gani kutoka kwa Mwamposa? Au umepokea karama gani? Au umeongezeka viwango gani vya kiroho? Kama sio kwa kuanguka na mapepo tu. Kila siku anguka na mapepo, eti nimetapika nimetapika nini? Nimetapika sindano, nimetapika nini? Vitu havitumiki hivyo.
Wakati mchawi anakuroga, anakuroga katika ulimwengu wa roho. Hata kama mtu atapike, havitaonekana katika macho ya kimwili, vitaonekana katika macho ya kiroho. Mimi sinahudumia watu. Mkikataa kazi yangu, muangalie mashuhuda hapa hapa. Watu wanahudumiwa kwenye simu tu na wanapona. Yesu Kristo anawaponya watu kupitia simu. Hata wewe ambao unaniangalia ni mgonjwa, nenda kwenye video yoyote hapa hapa kwenye channel, uiangalie na kwa imani utapona. Ninakwambia, mwachane na hawa manabii wa uongo. Kufata uongo mwisho wake ni mauti. Kufata uongo mwisho wake ni umaskini. Kufata uongo mwisho wake ni kutokujielewa. Kufata uongo mwisho wake ni kutokuwa na majibu. Sasa munaenda sasa munaamini kidogo kidogo, sivyo? Nilipowaambia watu wa wachungaji wa Marekani ya kwamba wachungaji wengi wataanza kufariki, wachungaji wengi wataanza kuumwa, wakanichukulia eti yeye hana hekima, hana maarifa, hana akili sawa. Waangalie left and right, huyu mchungaji hivi, huyu mchungaji hivi, left and right, mmoja mmoja. Mnadhani labda ninaongozwa na pepo? Mnadhani labda ninaongozwa na akili yangu? Ninaongozwa na Mungu wa mbinguni, na ninakubali kazi ambayo Mungu ananipa ni kwa sababu ninawapenda, ninapenda mumjue Kristo. Na sileti maujumbe kimwili kimwili, kiakili akili, ninaleta pia na maandiko. Hakuna mahusiano. Ingilikuwa kwamba Ezekiel ni nabii wa kweli au ni mtumishi wa kweli, hangilikuwa na mahusiano yoyote na huyu mchungaji Mackenzie. Ana mahusiano naye kwa sababu wanajuana pia katika ufalme wa giza. Hata kama muone eti ni kiwete anatembea, ndugu zangu, Ibilisi ni kiumbe ambacho kina nguvu nyingi. Hata Mikaeli ana mamlaka ya kumponya mtu. Hivi mnadhania Yesu waga anashuka mara kwa mara na anaponya watu? Awaga anawatuma malaika wake wanafanya hiyo operation na mtu anapona. Na Ibilisi naye vile vile ana malaika tosha ambao alitupwa nao kutoka mbinguni, na wanaweza kazi nyingi sana, lakini kazi zao sio za uhakika. Lazima zitakuacha na imani mbovu, lazima zitakuacha unatangatanga, lazima zitakuacha huko sawa. Hawatakuambia wache hiki, wache hiki, wache hiki. Kama ni nguvu za roho mtazishuhudia. Hawa watu ambao mnaona wanaiga, ili wakati utagundua ni waongo, mkatae pia na wale ambao ni wa kweli. Tutawatambua kwa matunda yao. Mti wa michongoma hawezi ukazaa matunda mazuri. Yesu mwenyewe anasema Watesalonike sura ya 5 mstari wa 20 hadi 21. Msiadharau maneno ya unabii. Jaribuni kila kitu, yashikeni yaliyo mema. Jaribuni kila kitu. Tutakijaribu waje wakati hatuna uelewa wa maandiko? Uoga ninaambia watu mara kwa mara, Waislamu kama waga wanasoma sana Qur'ani, na Muislamu atasoma Qur'ani na anaimaliza yote kabisa bila shaka, bila wasiwasi. Ni kwa sababu hakuna pepo yoyote ambaye amepewa nguvu eti ambaye amepewa kazi ya kumzuia mtu asisome Qur'ani. Lakini mapepo ni nyingi ambaye amepewa kazi eti yamzuie mtu asisome Biblia. Ndio tofauti, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kina maneno ya Mungu wa kweli. Qur'ani ni kitabu ambacho kina maneno ya Ibilisi, na kitashuhudia ya kwamba kinaongelea Mungu wa kweli, lakini yule sio Mungu wa kweli. Neno Mungu kweli linatumika mwili, lakini sio Mungu wa Israeli. Na ndio maana hata wamepengamisha maandiko. Kuliko Isaka ndo awe mrithi, wamepengamisha, wanasema ni Ishmael ndo awe mrithi. Yaani wanaamini eti ya kwamba wana wa Israeli wameenda mamiaka mia na mamia na mamia, wamekosea mrithi wa kweli ni upi, na Musa alikosea alipoandika kwamba ni Isaka. Hiyo ndio ujinga wa Ibilisi. Wapendwa, ninawasihi katika Kristo, mjifunze kushikilia maneno matakatifu ndani ya Biblia. Maneno ya Yesu ni matakatifu, lazima yatokea. Na Yesu Kristo tena ndiye Roho, kwa kuwa Bwana mwenyewe anasema ya kwamba haleluya, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu haumjui, lakini nyinyi mnamjua kwa kuwa yuko pamoja nanyi. Lakini baadaye hatakuwa ndani yenu. Alikuwa akijiongelea mwenyewe. Yesu yeye anajishuhudia tena ndani yetu. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 inaandika kwamba hakuna mtu ambaye anaongozwa na Roho anaweza akasema Yesu na alaaniwe. Na hakuna mtu ambaye asiyeongozwa na Roho anaweza akasema Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu Kristo anaweza. Na Yesu Kristo ambaye anaweza, ambaye ni Bwana wa maisha yako, anataka usome neno lake. Sepra. Mwacheni na wao manabii. Ukikuta nabii, ukikuta wameshikwa picha moja pamoja, wote hao ni waongo. Na ndio maana waga ninajitahidi sana, hata nikialikwa masehemu mbalimbali siendi. Nikikuta pale kuna uongo fulani, nitamuuliza Bwana. Kama sina ujumbe siendi, nisije nikaonekana mimi naye nina elimu ya huyo mtu, nisije nikaonekana mimi naye nina akili ya huyo mtu. Manabii waongo wanajuana katika ulimwengu wa giza, uwaga wako sehemu moja hivi. Mikataba ambayo waga wanapewa ni moja. Sehemu ambapo wanachukua yale mafuta ni sehemu moja. Hata kama ukiona mapicha ambayo kwenye yale mafuta utakuta huku inasema Ezekiel, huyu mwingine inasema hivi Mwamposa, lakini mafuta yale mafuta yanatokea sehemu moja. Na walaiti ungilikuwa nakwambia vitu ambavyo viko ndani ya yale mafuta, au ungelikuwa unayatumia. Kwa yale mafuta kuna ambayo ina mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kinyaa. Marko sura ya 6 inatuambia kwamba wamitume walitumia mafuta, walipaka watu mafuta na watu wakaponya. Hata mimi Roho Bwana uwaga ananifunulia, chukua mafuta, mpe mpaka huyo mtu mafuta, na watu wengi waga wanapona. Lakini ishara ya nunua mpaka mafuta maalum au nini au nini, hapana. Bwana anaweza kutumia as long as ni mafuta hata ya kawaida, mafuta ya mizeituni, Bwana anaweza kutumia mafuta hiyo. Bwana anatumia hata mafuta ya mgando, as long as yanatumikishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sio mpaka ulete pesa, sio mpaka nini, ni kwa bure. Biblia inaandika kwamba mmepewa bure, toeni bure. Na waga anauliza swali hivi, Ezekiel kanisa lake waga linajaa na Waislamu. Paulo angelikuwa na kanisa leo, angelikuwa ana Waislamu ndani ya kanisa yake? Kwa sababu kanisa ni kitu tofauti na hadharani au na mkusanyiko au na mkutano. Kanisa ni kitu, kanisa ni kusanyiko wa watakatifu, ndio kanisa. Kanisa ni mimi na wewe tumekusanyika. Mwili wako ni hekalu la Roho, mimi ni hekalu la Roho, huyu ni hekalu la Roho. Na tunapokusanyika tumekuwa kanisa. Tumetengeneza sasa hekalu kubwa zaidi. Nina sehemu ya hiyo hekalu, una sehemu ya hiyo hekalu. Tunapokusanyika tumekamilisha hiyo hekalu. Lakini na masharti ya utakatifu. Utakatifu ni lazima. Tunakaribisha wote hapa na Waislamu. Mutatupwa jana. Waislamu wote ambao muko ndani ya kanisa la Ezekiel, mutatupwa motoni, mutaungua motoni. Nyinyi ni wanafiki kwanza. Munampinga Kristo alafu mnakuja kwa Kristo wote awaponye. Wanafiki wakubwa. Mumkubali Yesu, mkubali kubatizwa. Acheni na Qur'ani. Toa Qur'ani. Mkubali Yesu rasmi. Mkikataa kutubu mtaungua jehanamu. Unamkataa Yesu Kristo kuwa Mungu. Mnakataa Yesu Kristo kuwa Bwana. Alafu unasema eti Yesu Kristo niponye. Tena unarudi wiki ijayo. Ujinga wa namna gani huo? So hawa jamaa sio watumishi. Wa jamaa ni waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji habagui. Hata wewe mchungaji utaenda kwake na tukaribisha. Mganga wa kienyeji habagui. Heo nao vile vile hawabagui. Mungu kweli hana ubaguzi, lakini mahali patakatifu pana ubaguzi. Lazima pana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kama Roho ambaye anatumika nao watu hatukumbushi kuhusu kazi ya Bwana, huyo ni roho wa uongo. Sumbe alikuja huku na nimeshangaa, kuna mtu ambaye nilimhudumia alipona hapa, nimekuja kushtuka yuko tena kwa Sumbe. Sumbe bila hata kutumia jina anapiga watu makofi hapa, piga watu kofi. Haya ni mambo ya upumbavu, muachane na hawa watu, mutaangamia.
Rolinga, nani, majina mengine kwanza nimesahau sahau. Na watu sio tena waangalia. Yaani wamejaa, utakuta hata kwenye mastori za watu wanawaposti kwa kukosa maarifa, wanashindwa kuelewa kwamba Mungu hatumiki na upuuzi. Na nikisema neno upuuzi, zambi. Zambi ndio upuuzi wa kwanza ambao mwanadamu anaweza akaufanya. Nitawaambia mara ngapi? Je, au mnaamini ni mimi mwenyewe ninakuja kutafuta ma viewers? Sijali na ma viewers zenu, kwa sababu viewer haiongezei kitu chochote. Viewer haiongezei mtu nguvu. Viewer haileti watu kwa Kristo. Bali ni neno la Mungu ambao huwaga linaingia ndani ya mtu na linagusa. Kuna watu ambao wana masubscribe mamilioni na mamilioni hapa kwenye YouTube, lakini ukiangalia ma views hawapo. Kwa nini? Kwa sababu neno haliingii ndani ya wale watu. Tunajali na neno liingie ndani yenu. Mkubali ya kwamba Yesu Kristo anaweza akakutembelea hata nyumbani kwako na akakuponya. Tatizo ni ya kwamba mmekuwa wavivu wa kusoma Biblia, mmekuwa wavivu wa kufunga, mmekuwa wavivu wa unyenyekevu, mmekuwa wavivu wa kuacha dhambi, mmekuwa wavivu wa kila kitu. Nitatangaza hiki kitu, nitakiweka hapa hadharani. Nabii yeyote yule anayetumia mafuta kwenye njia ya kuuzisha ni nabii wa uongo, asema Bwana wa majeshi. Mkimuona mtu analeta mafuta, chumvi, vikomo, rikandarasekarikikindaraba, analeta nguo, anakuuzia, anasema ukinunua hii na utapona, ni wa uongo, asema Bwana wa majeshi. Sijatumika naye huyo, wala simjui, asema Bwana wa majeshi. Huyo ni wa Ibilisi, wala sio wa kwangu. Na ni wengi ambao wanawadanganya, ni wengi ambao wamewafumba macho, ni wengi ambao wamewafunga akili, na ni wengi ambao wanaongezea magonjwa ndani yenu. Na mnadhani eti ya kwamba wanawaponya, mnadhani eti ya kwamba wanawapenda. Hawawapendi wala hawajali na nyinyi, wanajali na mfuko wenu, wanajali na pesa zenu, wanajali na afya zenu, rika sikara, na sio kujali nazo kwenye njia nzuri, bali kujali nazo waziteke nira sisepai, waziteke nyara na kuangamiza, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Kuweni makini wanangu, kwa kuwa muda kweli unakuja, mwana wa Adam hatashuhudiwa na macho yote hasipri. Lakini hakuna ambaye anajua hiyo saa, hakuna ambaye anajua hiyo dakika, hakuna ambaye anajua hiyo siku. Hasije nabii yote atakayewaambia eti ya kwamba atarudi kesho, eti ya kwamba atarudi saa hii, eti ya kwamba atarudi siku hii. Huyo ni nabii wa uongo, huyo anadanganya. Asije nabii yote atakayekwambia nunua kikomo utakuwa na imani, nunua nguo utakuwa na imani. Huyo ni nabii wa uongo. Kuweni makini, kwa kuwa sitepai, wengi wenu wataendelea kuangamia kwa kukosa maarifa ya kiroho. C E E. Haleluya. Hey, risepa. Nitaendelea kuwaonya hadi lini? Mbona nimefikisha ujumbe kwa nyinyi nyote? Mbona naendelea kufikisha ujumbe wangu kwenu? Mbona mnaendelea kukataa? Mbona mnaendelea kuipinga sauti yangu? Mbona mnaendelea kukataa kusoma neno? Neno gani linaloandika eti ya kwamba mafuta yatauzwa? Mafuta yatauzwa. Neno gani linaandikwa kwamba oh risepra, mtalipa pesa ili mpate chumvi, mtalipa pesa ili mpate maji? Neno gani limeandika hivyo eti ya kwamba mtalipa kupokea uponyaji? Neno langu lasema wazi ya kwamba nimepana bure na wanadamu ni lazima watoe bure, kwa kuwa wanadamu ni vyombo vyangu. Na mwanadamu anayetumikishwa akili yake mwenyewe hakika huenda kinyume na maandiko, lakini yeye atumikiaye oh sepra, kazi yangu pamoja na roho wangu kwa uhakika ni lazima mtamtambua kwa maandiko. Ameenea, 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 ameenea. Ole kwenu nyinyi ambao mnaendelea kushikilia ya makanisa, kwa kuwa wengi wenu tayari mmefungwa na nguvu za giza ili msitoke ndani ya makanisa. Utataka kumtetea baba yako wa kiroho, huyo sio baba yako wa kiroho, bali ni shetani amevaa mwili. Oh, usipate nafasi ya kuijua kweli. Fungua moyo wako ili ufunguliwe. Fungua moyo wako ili unijue. Fungua moyo wako ili nikutembelee.
Fungua moyo wako ili nikufundishe. Mimi ni Mungu wa kweli, asema Bwana majeshi, nami nimemteua mtume wangu mali ya Bwana apate kuwafundisha kweli na apate kuwarudisha katika njia sahihi, kwa kuwa nimeona kanisa zangu zimeangukia matope, nimeona watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, nimeona maaskofu wengi wamejipa sehemu ya kuongoza, lakini mimi Bwana siwajui. Wachungaji ni wengi wanaojiita wachungaji, lakini mimi Bwana sijawahi kusema nao. Wainjilisti ni wengi ambao wanahubiri mitaani, lakini mimi Bwana sijawahi kuwapa neno, asema Bwana majeshi. Nyenyekeeni mnitafute, nitajiweka wazi kwenu, asema Bwana majeshi. Nitawakumbusha mema yangu na nitarudisha tena nguvu zangu ndani ya kanisa. Mnaona nguvu hamwamini, kwa sababu nyesi sekarandaraba, zambi zenu zimewatawala, akili zenu zimefungwa na elimu ya upotovu. Hamwamini tena kunena kwa lugha, hamwamini tena nguvu za Roho Mtakatifu, hamwamini tena wafu kufufuliwa, hamwamini tena kazi ya Roho, hamwamini tena viwete kutembea. Ni kwa sababu zambi zenu zimefunga akili zenu kuamini, zimefunga mioyo yenu kuamini. Mtakapokuwa karibu na neno langu na mtakapojiweka watakatifu na mtakaponiomba utakatifu, hakika utukufu wangu utatawala tena ndani ya kanisa langu. Utukufu wangu utafunika tena wale ambao waliopotea. Utukufu wangu utawarudisha tena katika njia sahihi, asema Bwana majeshi. Lakini neno langu lazima litatimia. Wewe uliyelipata neno hili, kwa nini uendelee kutimiliza unabii? Kwa nini uendelee kukamilisha unabii wakati unabii mwenyewe unaujua kweli? Manabii wa uongo watakuwa wengi, lakini watawatambua wale wanaona roho kwa matendo yao. Oh, si. Takeni sana kuongozwa na Roho, takeni sana kujazwa na Roho wangu, kwa kuwa Roho wangu ni zawadi kwa kila mtu. Roho wangu osiprai huja kwa bure. Yohana 4:24 ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndiye wanaomwabudu katika kweli, katika njia sahihi. Ujiulize, ujiulize, mara ngapi umeniomba nipate kukujaza na Roho wangu? Ujiulize mara ngapi umemtafuta Roho wangu. Ujiulize mara ngapi umeisoma neno langu. Wiki nzima imepita, kazi umeifanya kwa masaa mangapi? Lakini neno umelisoma kwa masaa mangapi? Makini mwanadamu, utaendelea kulaumu eti ya kwamba haunijui, eti ya kwamba sikujui, eti ya kwamba sikujui, eti ya kwamba sikujui, lakini mwenyewe hautaki hata kunijua. Ni aje, ni aje, ni aje nitakutafuta wakati haunitafuti? Ni aje, ni aje nitakuonyesha njia ya kweli wakati mwenyewe hauitaki hiyo njia? Umeambatana na kile ambacho unaona ni kizuri kwako, lakini moyo wa mwanadamu umejaa na upotovu, umejaa na uongo. Moyo wako utengeneze, nami utaniona, hasema Bwana majeshi. Mimi ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka na Yakobo. Ori kashindaraba sekandaraba. Ni mimi Bwana wa majeshi, ni mimi Yesu Kristo wa Nazareti. Mnisikilize enyi makanisa, sikilizeni asemalo Roho wa Bwana, kwa kuwa nimeona ya kwamba masikio yenu yamezibwa, mumeupata ujumbe wangu, lakini mmeendelea kukataa kushikilia neno langu, mmeendelea kukataa kusikia sauti yangu. Mtafunga kifungo sitepa cha siku mbili, mkiombea injili ipate kurudia tena katika njia ya kweli, kwa kuwa injili mahali ambapo imeelekea, hakika mtaona wanawake wengi wamekuwa wachungaji. Ndani ya siku za mwisho wengi wataishika uongo na watakataa ukweli wangu. Wanawake wengi wataongoza wanaume, mtayaona na macho yenu, na tayari mmeanza kuyaona. Mainchi zenu nyingi zitaongozwa na wanawake, asema Bwana wa majeshi, kuonyesha udhaifu wenu, asema Bwana wa majeshi. Na kupitia udhaifu wa makanisa, kupitia udhaifu wa mainchi, mtaona hata udhaifu ndani ya mafamilia. Familia itakuwa tena na uwezo wa kwenda miaka na miaka iko kwa pamoja, bali mtaona matalaka nyingi zimeanza kutawala familia za watu. Roho wa talaka atatawala wengi, asema Bwana majeshi. Baba hatamjua tena mtoto, wala mtoto hatamjua tena mama, asema Bwana majeshi. Kuweni makini na utaratibu wangu. Kwa nini hamsomi neno? Yote yamewekwa wazi, yote yako sahihi, yote yako pale kwako na sepa kwako kuyasoma, kwako kuyaelewa. Na ukishindwa kuelewa, niombe, niite, nami Bwana nitakuitika. Yeremia 33 mstari wake wa 3. Mbona uniiti? Oh.
Abarikiwe yeye akemeaye nabii wa uongo, kwa kuwa thawabu yake ni kubwa mbinguni, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Abarikiwe yeye akemeaye waimbaji wa uongo, waimbaji wa Ibilisi. Abarikiwe kwa kuwa thawabu yake ni kubwa mbinguni, asema Bwana majeshi. Abarikiwe yeye anenaye maneno yangu ya kweli, aonyaye watu kuna dhambi zao. Abarikiwe yeye aliyesubiria sauti yangu, alafu ndo akafanya kazi yangu, asema Bwana majeshi. O rikasetrepai. Thawabu ni kubwa kwa yule ambaye ananyenyekea. Thawabu ni kubwa kwa yule ambaye ameshika si njia nyofu na sio njia ya upotovu. Mbona unafuatilia sana njia ya upotovu? Hata moyo wako unakushtaki ya kwamba hii sio njia kweli, lakini kwa tamaa yako ya mwili unaendelea kufuatilia njia hiyo. Hautaki kuambiliwa kweli, kwa kuwa njia hiyo imekupendeza kimwili. Tafuta kile kitakachokupendeza kiroho, sio kile kitakachokupendeza kimwili, asema Yesu Kristo wa Nazareti. Oh. Nitawaonya hadi lini? Nitawaonya hadi lini? Nitawaonya hadi lini? Hakika niko malangoni. Rika sikandarakashiti ndaraba. Oh, merci sepai. Niko malangoni, asema Bwana. Asante Bwana Yesu. Ole kwao, ole kwao watakaokataa unabii huu, asema Bwana majeshi. Ole kwa yeye atakaocheka maneno yangu, ole kwa yeye atakayepinga ujumbe wangu, ole kwake, kwa kuwa anayenikataa nami Bwana nitamkataa. Haleluya. Neno lako ni la kweli. Asante kwa neno lako, e Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anataka turudi katika njia nyofu. Yesu Kristo anataka turudi katika njia sahihi. Yesu Kristo anataka turudi katika njia ya kweli. Bwana Mungu wetu anatupenda. Siku hizi utakuta mwimbaji wa Injili yuko pamoja pale na mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Ukiangalia video za huyu mwimbaji wa nyimbo za kidunia mumejaa uchafu, wanawake wako uchi. Lakini unakuta mwimbaji wa Injili naye iko na huyo eti wanamtukuza Mungu. Huyo ni ujinga. Hakuna mahusiano yoyote ile kati ya roho na hosepa na mwili. Hakuna mahusiano. Biblia inaandika kwamba mwili hupingana na roho. Yaani hakukuwagi makubaliano kati ya mwili na roho. Mbona nyinyi mnaendelea kukubali sasa? Kukubali kwenu inaonyesha kwamba mkingali watu wa kimwili. Na hakuna yote yule ambaye amekubali mwili ataurithi ufalme wa mbinguni. Kuweni makini. Bwana anawapenda. Bwana anawajali. Na ukiendelea kuona nabii anauza vitu, kwa nini uendelee kuuliza huyu ni wa kweli, huyu ni wa kweli? Tayari umeambiliwa anayeuza vitu ni wa uongo. Kwa nini uendelee kuuliza uliza huyu ni wa kweli? Mtu ambaye anakuuzia vitu tayari huyo ni wa uongo. Yesu hakumuuzia mtu kitu. Bwana wabariki.